Hiyo bana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tuzo za comedy ambavyo zilifanyika mwaka huu 2025 kwa mara ya kwanza zinafanyika Tanzania, ambapo wasanii wa comedy wanapewa heshima zao bana kwa kuweza kufanya kazi na kuwa na mchango mkubwa sana kwenye kiwanda cha comedy hapa Tanzania. Tuzo hizo ambazo ziligawiwa na comedians waweza kuondoka na vipengele hivyo kutokana na kipengele ambacho wachekeshaji walikuwa wanashinda. In short kabisa, mchekeshaji bora wa upande wa kiume na wa kike wa mwaka alichukua Leonardo bana. So sasa kwa huku tuzo zikiwa zinaendelea bana, mwaka huu 2025 bana, imebuka tena issue nyingine ambayo inahusiana na tuzo. Of course ni kutoka hapa Tanzania, ambapo tuzo za nyimbo za Injili of course zinatajwa kuanzishwa hivi karibuni. Hii iko vipi? Kiongozi wa kanisa la Rhema Amini Prophet Triza, yeye ametunukiwa tuzo ya wafanyakazi bana wa kanisa lake waliofanya kazi vizuri kuanzia mwaka 2023 mwaka 2024 hadi leo. Sasa akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ugawaji wa tuzo hizo zilizofanyika bana Hypergenic Prophet Triza amesema kwamba lengo la kufanya hivyo ni kutaka kuongeza thamani ya wafanyakazi ambao wamekuwa wakifanya kazi naye kuanzia 2023 2024 katika kanisa hilo. So bana, sasa pia amedokeza kuhusu ujio wa tuzo za Injili ambazo amesema yuko mbioni kuzikamilishia utaratibu ili ziweze kufanyika, ambazo zitatunukiwa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ambazo wamekuwa wanastahili. Waimbaji wa nyimbo za Injili of course anaonekana kama wamesaulika kwenye tuzo za kidunia zinazotolewa. Hivyo amesema kuwa ni vyema kuanzisha tuzo za waimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa hii ina mchango gani au inaleta support gani kwenye kuleta mafanikio zaidi kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania, kwa maana ya kwamba muziki wa gospel ambao unatarajiwa unafanya vizuri. Tumeona Joel Lwaga ambaye ameachia ngoma yake inaitwa Olodumare, moja ya ngoma ambayo ilikuwa imetake over sana kwenye mitandao ya kijamii, hata iliweza kufunika hizo ngoma zingine za Bongo Flava na nyimbo zingine ambazo zimeweza kutokea hapa nyumbani Tanzania. Unadhani tuzo hizo za nyimbo za Injili zinaweza kuwa na mchango gani au zinaweza kuwa zina support gani kwenye kiwanda cha muziki? Endelea kusupport, endelea kuenjoy.